Tunazungumza michezo, hii ni Chapesa Media. Nimemfuata GB 64. Mambo mengi yamepita wiki hiyo na wiki hii kuna mjadala unaendelea mitandao ya kijamii. GB 64 kwema?
Ah, kwema, naona umetinga uzi wa Yanga.
Mamelodi bwana.
Mamelodi si ndio wote wale wale ndugu zenu hao, kijani na njano. Karibu sana.
Tuanzie hapa. Jana Simba Sports alikuwa katika jimba la KMC Complex katika mchezo wa Kilimanjaro Wonders, Simba kibuka na ushindi wa goli 6. Dakika 90 ulitazamaje GB 64 baada bosi wao kusikia alikuwa na chembe chembe za Young Africans?
Ah, unajua Boso alijitangaza, sio kusikia, alijitangaza kabisa kwamba yeye ni Yanga Afrika na anakuja kuikomesha Simba. Kwa hiyo wale watoto walitoka Kilimanjaro wamepania waje kukifanya kama walichokifanya Mashujaa. Lakini mwisho wa siku wakapangiwa watoto wenzao. Maanake jana wamecheza na watoto wenzao. Wamecheza na kikosi namba 2. Umeelewa bwana? Mchezaji anayecheza kikosi namba 1 alikuwa ni mmoja tu ambaye alikuwa nani? Abdurazak Hamza. Lakini ukianzia kwa Ali Salim, ukija upande wa kulia Duchu, ukija upande wa kushoto Valentino Noma, ukija katikati Karabu, ukipandisha juu pale Mzamiru Yasin juu yake kabisa. Kwa hiyo wachezaji wote waliocheza hakuna hata mchezaji mmoja ambaye yuko kwenye kikosi sawa kilichocheza mashindano ya kimataifa, yani anayeanza. Wachezaji wote wanafanya kuingiaga sabu. Kwa hiyo mimi nadhani jana ilikuwa ni sahihi kwao na wamepokea kichapo cha mbwa mwizi, maana kile kichapo cha mbwa mwizi. Sasa booster ile kama wangefungiwa booster namba 1 hivi ingekuwaje? Yani angekaa pembeni Kamara, kulia Kapombe, kushoto Chabalala, na katikati hapa weka Shemaroni, weka nani? Abdurazak Hamza, juu weka Kagoma, alafu juu yake Ngoma, alafu juu yake kabisa weka Mpanzu, kushoto weka Jinchazi au kulia Kibu, alafu weka Ateba pale. Wangechezea chuma ngapi wale?
Kwa ubaya ubwela.
Hey! Hata jana mwalimu tukawazuia Simba wasifunge magoli mengi. Umeelewa? Kwa sababu Simba sasa hivi tunacheza kwa vipindi. Kuna muda sawa tunajua ni muda gani tuna defense, muda gani tuna attack, muda gani tunafanya nini, tunachezea mpira. Kwa jana dakika 20 za kwanza ilikuwa ni muda wa kuwa-attack tu wale watoto. Dakika 24 tukapata goli 4, tukarelax, tumeingia kipindi cha pili tukatafuta goli 2, tukawa tunapiga pasi nyingi tu. Kwa hiyo si hatuna wasiwasi na timu yetu.
Kwa jana ilikuwa ni friend match.
Ya, kama ilikuwa friend match vile. Sababu wale nao ni vijana tulivyowapiga 6, mwalimu bado akawaambia hivi. Doze doze doze, hata kwenye muziki kuna doze doze bwana. Kaambia doze doze, watu wakawa wanapiga moja moja. Watu wanapiga moja moja. Mbaya zaidi sasa jana Joshua Mutale amerudi kutoka Zambia na jana Budo SGR jana imeanza kazi yake na ishatoa nuksi tayari. Vile vijibajiba walivyopigwa vile vijini jini alivyotupiwa vishaondoka. Sasa hivi yuko vizuri. Jana amefunga, ametoa assist 2 na vile vile alipiga mashine nyingine, alichagua engo ikaenda ikagonga bwamba ikafanya nini? Ikarudi tena uwanjani.
Vijijini gani umesema?
Ah, kwani Mayele alitupiwaga? Mayele alitupua nini? Mayele alitupua nini? Sasa alitumua majini, majini hapo. Uchawi upo. Budo kuna kitu alimtengeneza kwa sababu Budo nimemfahamu mimi sio Budo huyu. Lakini sasa hivi naona tayari kashaanza kufanya nini, kashaanza kurudi.
Tuanzie hapa. Jana Simba Sports ikitakata, tumeona nyota mwalimu akiwabadilisha mtu kama Devin Kameta Duchu kwa performance ya jana, assist mbili ameassist jana.
Duchu ni kawaida kwake, isipokuwa yeye mwenyewe sometime anapewa nafasi anashindwa kuzitumia. Na vile vile alikuwa injured, lakini sasa hivi amesharudi, kashaanza mazoezi na jana akacheza mechi ya kwanza kwa majaribio kwake. Kwa hiyo akimuonyesha kitu mwalimu atacheza, kwa sababu mwalimu wetu ni mwalimu wa rotation. Hapendi sana mchezaji akae nje tu. Kwa hiyo rotation inakuwa kubwa, wachezaji wote watafanya nini? Watacheza ligi.
Jana tumeona goli 6 zile ndio salamu kwa Tabora United.
Ah, zile ni salamu. Kwani Tabora si alipigwa nusu? Si alipigwa nusu ya zile mechi ya kwanza. Mechi ya pili akae sawa na huyu mama huyu anayejifanya anaongea sana, anachonga chonga, Christina Mwagala. Anatakiwa awe makini na Simba kwa sababu hajawahi kuongea shombo hapo akafanikiwa na Simba. Umeelewa eh? Alishaongea shombo na KMC tukamtia chuma 4. Umeelewa eh? Tulimtia chuma 4. Ilikuwa walipeleka mechi si Shinyanga si wapi huko. Akaongea shombo wakati uko na hawa Tabora hao. Tukamtia chuma 3. Sasa hivi karudia tena shombo zake, tunaenda kumpiga kule kule kwa sababu mwaka jana tulimtia chuma 4 tena. Kwa hiyo awe makini sana anapoiongelea Simba. Maneno haya aongea akicheza na Yanga ndio watu wanaoamudu. Sasa asione kila mtu anapenda asali, si hatupende asali. Sisi tunapenda vitu vichungu.
Nyinyi mnapenda nini?
Sisi tunapenda vitu vichungu, kivismati nini, vitu vichungu vichungu vikali vile ndio tunavyovipenda. Lakini ukileta asali tende, sisi huwa hatuna shobo nazo. Kwa hiyo kama anawaona Yanga waliipenda asali, wakaramba, wakawashughulikia, wakalewa. Simba apende asali, si atulambe, hatushikwi na mtego wa asali.
Wewe uogopi kulambishwa asali na Christina Mwagala?
Nakwambia sisi hatulembi asali. Sisi tumekwenda Tabora, tunakwenda kuzitafuta point 3. Umeelewa? Kwanza tumenunua makoti maalum ya kwenda kupambana na nyuki. Si umeelewa? Kuna makoti maalum ya kwenda kulina asali. Sisi tunaenda kisasa sasa hivi. Tuna makoti maalum ya kwenda kulina asali. Kwa hiyo tutakwenda pale, hamna hata nyuki mmoja anaweza akamgusa Simba. Umeelewa? Simba atavaa koti zuri, koti lenye ambalo lina uwezo aliingizi sawa misumari ya nyuki. Kwa hiyo tunaenda pale, tunawafukuza nyuki, tutachukua asali yetu, tunaendelea, tunarudi nayo Dar es Salaam. Lakini si hatuna wasiwasi na Christina Mwagala.
Christina Mwagala jana akitamba katika mitandao ya kijamii akiwa anamgusia meneja wa habari wa Simba Sports Ahmed Ally akisema Ahmed mara milioni 50, akawa anaogopa ogopa, anamwambia Ahmed kama sio mwanamume vile unaogopa Tabora. Christina
Ahmed Ally anaweza kaogopa Tabora, ila uhalisia ndio unaongelewa kwamba kwa nini mechi zote alizocheza kuahidiwa hela? Kwa nini akicheza timu yoyote ikicheza na Simba inaahidiwa pesa? Umeelewa? Wameahidiwa milioni 50, sasa zitawatokea puani. Simba timu unapoiahidi hela ndo wanazidi kuwa balaa. Yaani ndo unachochea moto. Kwa sababu commitment, sisi wachezaji wetu wanatoa natural commitment. Natural commitment inakuwa obtained baada ya wachezaji wakiwa na umri mdogo, wakiwa wanahitaji kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Yaani wanahitaji wapate sajili zilizokuwa bora ili waweze kuendesha maisha yao. Ndio wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba average ya umri ni miaka 23. Kwa hiyo wana uwezo wa kucheza mpira wakatoa commitment kubwa ili waonyeshe kwamba wao ni kina nani, ili wapate kuonekana, wapate kusonga mbele. Kwa hiyo sisi tuna natural commitment. Sisi hatuna commitment hizi za kuandaliwa andaliwa, si vijisenti vinini. Kwanza hatuna njaa. Kwa hiyo hawa wachezaji wa Tabora wamewachongea. Kwani Dodoma si aliahidiwa hela alizipata?
alikosa.
Mashujaa aliahidiwa hela alizipata?
Alizikosa.
Pamba aliahidiwa hela milioni 100 alizipata? Singida aliahidiwa milioni 100 alizipata? Basi na hawa na wakili tawakasa.
Azamu aliahidiwa hela. Young Africans pia hivyo hivyo waliweka hela Tabora. Mechi ya Simba nao wameweka hela. Uone cha tofauti hapo? Huku ilikuwa milioni 10, huku milioni 50. Christina Mwagala anakuambia hivyo. Jasho na damu litamwagika pale Mwinyi, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale mkoani Tabora. Wanakuambia wana kikosi kipana, mnyama lazima afe, hataki astaki. Wao wanatamba kwao, wao utatamba kwenu Benjamin Mkapa, lakini kule kwao utambi. Maneno ya Christina Mwagala hayo.
Kwa hiyo hapa alifungwa ngapi? Si goli 3 bila.
Hapo umetamba wewe.
Hapa nimetamba mimi. Mwaka jana goli 4 tuliwafungia wapi? Tabora kule kule kwao, hapa akaja akafungwa goli 2. Pale pale kwao Tabora. Simba Tabora ni nyumbani. Simba na Yanga hazina ugenini. Popote wanapokwenda ni kwao. Popote tunapokwenda sisi tuna mashabiki. Utaona kesho mashabiki wengi ni mashabiki gani? Hawatuambii lolote. Sisi tuna wachezaji wengi wamepita Simba, ni wenyeji wa Tabora. Kwa hiyo tunajua kacha ya Tabora vizuri tu. Tuna mzee wetu Adelage yupo kule. Ni mzee wa Tabora, atatuonyesha miko ya Tabora inaingiliwaje. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Christina Mwagala, anachongea mwacha achonge tu. Mwishoni atanyamaza. Yule ni kilopolopo lakini atakuja atanyamaza.
Mpe salamu Christina Mwagala anakutazama saizi GB.
Anakufa kuanzia chuma 2. Yaani Simba hii sio Simba ile iliyowafunga goli 3. Hii ni Simba nyingine, kuna Mpanzu kaongezeka, Ateba limeongezeka, kwa hiyo kazi anayo.
Wewe unataka kusema nyuki wa Tabora Christina anamng'ata, anamrudia kumng'ata.
Yaani nyuki wale labda wang'ate wenyewe, lakini kwa Simba si tunaenda na makoti maalum ya kulina asali. Tunaenda kulina asali vizuri tu. Tutamkamua Christina Mwagala, tutaondoka bila ya shaka yoyote.